Kitu kama hicho. Tunahitaji kitu ambacho hiki ni safi. Ehe, kama umekiona ni safi na mali yangu umeipenda, basi njoo kwa utaratibu. Niliishia hapa kwenye lile somo ambalo tulizungumza habari ya ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu ni chanzo cha kila kitu. Usijione wewe ni mtupu, usijione wewe huna maana yoyote, usijione huna thamani. Hapana, ujione wewe ni wa maana sana. Bwana atusaidie sana. Hapa dunia ilikuwa utupu na ilikuwa haina kitu chochote. Tena anasema ilikuwa ukiwa. Lakini kile kifungu B anazungumzaje? Anasema kulikuwa na nini? Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Unajua giza? Giza linatafsiriwa kama uharibifu. Giza linatafsiriwa kama uharibifu. Na uharibifu ulikuwepo. Ndio, tuna vingi tu tumevipoteza kwa sababu ya kukosa msaada wa Mungu, kwa sababu ya kukosa ulinzi wa Mungu. Tuna vingi tu vimetupotea mikononi mwetu, vingi tu. Na Mungu anaondoa ulinzi kwa sababu ya kutokutambua uwepo wake kwenye maisha yetu. Kama hujatambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yako mwenyewe binafsi, usitarajie kumuona Mungu, kwa sababu Mungu anataka watu ambao wanajua Mungu yupo. Kwanza hicho, ujue kwamba Mungu yupo. Ukijua Mungu yupo, tengeneza sasa mazingira. Tengeneza mazingira ya kumuishi na kumtaka akusaidie. Bwana atusaidie sana. Yohana 3:19. Alisemaje hapa? Hebu tuende haraka. Hebu soma. Aha. Aha. Anasema hii ni nini? Ndiyo hukumu. Hii ndiyo hukumu ambayo imekuja ulimwenguni. Ya vipi? Watu wamependa giza kuliko nini? Kuliko nuru. Watu wamependa uharibifu kuliko uzima, kuliko kukarabatiwa. Yaani ili uwe mzuri baba, inahitaji ukubali kukarabatiwa. Yaani ile unayoiona, kama unaona leo kuna gari zuri limeundwa, zuri mpaka limepita mabilionea. Kuna watu wakinunua magari fulani hivi wanajirusha mitandaoni, wanajitangaza, amenunua gari fulani, amenunua gari fulani. Kuna watu wanaishi na maisha hayo ya kuwatangaza watu, mtu amefanya nini? Tafuta chawa na wewe akutangaze. Vipi hapo? Kuna watu wanaishi kwa ajili ya kumtangaza fulani. Watu amenunua gari hili, amenunua. Sasa lile gari, lichukua lile gari, si la thamani, linasifiwa, linatangazwa, lichukua lile gari, alafu nenda nalo kiwandani, waambie nionyesheni namna ambavyo mmetumia mpaka gari hili likapatikana. Unaweza usipande lile gari kwa sababu kuna vitu vya ajabu vilivyotengenezwa vikafinyangwa finyangwa mpaka likatokea hilo gari zuri. Chochote kizuri kimefinyangwa, kimetengenezwa, kimebinywa, kimepondwa pondwa mpaka kikafikia mahala kikawa kitu. Wanangu hapa wakawimba ule wimbo kwamba Yeremia akaenda kwa mfinyanzi, akaona mfinyanzi anatengeneza kitu, halafu kile chungu kikaharibika kwenye mikono yake. Hakika kilivyoharibika mikononi mwake, akaona wala sio shida, akachukua tena kile kitu, yale madongo yaliyoharibika sasa, akaponda ponda tena, alafu akatengeneza kitu kingine, kitu kingine, kitu kingine. Kwa hiyo unaweza ukawa mtu mwingine na ukatengenezwa ukawa mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya. Inawezekana sawa wanakuona namna fulani, inawezekana sawa unajiona namna fulani, lakini Mungu akiingilia kati kwenye maisha yako unaweza kubadilishwa na ukawa mtu mwingine. Unaweza kubadilishwa na ukawa mtu mwingine. Unaweza kutengenezwa na ukawa mtu mwingine. Rabo, Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Sema tena amina kama unaelewa sawa sawa. Kuna watu ambao hawajatambua thamani yao, kwamba la, wanajiona wao ni madongo yaliyobomoka. Sawa umebomoka, sawa naitwa kahaba, sawa naitwa malaya, sawa naitwa mchawi, sawa naitwa wewe ni danguro, sawa. Lakini kama Bwana ukimruhusu ayaingilie kati maisha yako, hiyo aibu yako anaweza akaifuta baada ya muda mfupi, na wewe ukawa kiumbe safi kipya chenye meno kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Kuna watu hawajajitambua. Wewe umepigwa, umepigika, sawa. Maisha yamekuchomoka kwenye maisha yako, sawa. Sawa, yani umekuwa wahovyo, sawa, haina shida. Sawa. Watu wameloga, usiku wakija wanakusotea. Sawa, waambieni sawa. Lakini leo niko kwenye ibada ya tarehe ngapi wapendwa? Tarehe ngapi wapendwa? Sasa jana ilikuwa tarehe 16. Wamekuijia na kuna mtu humu ana ndoto mbaya ameiota kabisa, ameona majini mahaba yanamwingia, sawa. Lakini nikwambie kwamba kama umeyaona jana kwamba yamefanya alivyofanya, kama umeona wachawi wamekulaza njia panda, umeamka umechoka, lakini nikwambie kwamba leo ni tarehe 17 ambayo ina majibu lako, ina maisha yako mapya, ambayo inaweza kutengeneza mambo mapya kwenye maisha yako, na wasikuweze tena. Hayo majini yasirudi tena, hizo roho chafu zisirudi tena. Leo ni nyingine. Mwambie jirani yako leo ni nyingine mzee. Mwambie kabisa leo ni nyingine. Alafu mwambie leo ni ya kwangu mzee. Mwambie leo ni ya kwangu. Na natengenezwa. Mwambie natengenezwa. Mwambie natengenezwa. Kwenye kutengenezwa kuna misumari. Boti haiwezi kukaa sawa kama haijagongwa nini? Sema amina. Haiwezi kwenda vizuri kama haijapigiliwa nini? Ndio. Inapigwa misumari, inapopigwa misumari mbao inaumia, lakini kinatokea chombo kizuri. Wanasema usione vinaelea vimefanya nini? Sema tena, vimefanya nini? Kwa hiyo katika hali hiyo ya kuundwa, tulia uundwe. Usishupaze shingo. Tulia uumbwe, utengenezwe, ufinyangwe. Ndivyo Mungu anamwambia Yeremia kwamba mimi naweza kutengeneza chombo kingine, hata kama chombo mnakiona ni dhaifu, ni dhaifu leo, lakini nikiingia ndani yake naweza kukifanya kikawa shujaa, kikawa na nguvu, kikawa imara, kikawa cha thamani sana. Naam, Mungu anasema. Kwa nini? Ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie maeneo haya machache. Maeneo haya machache. Unajua nini kinatokea? Tunafanya nini sasa? Lengo letu hapa tufanye nini? Lengo letu tunahitaji kujua Mungu ni chanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunahitaji kujua Mungu ni nini? Hilo tu. Tunahitaji kujua Mungu ni chanzo. Unajua chanzo cha nini? Haya maisha yako wewe, hiyo hatua yako wewe, ili uweze kusogea mbele, ili urudi kwenye uthamani wako, unahitaji kujua kwamba Mungu ni chanzo. Na nini ninachotaka kukwambia? Mungu alimwambia Yeremia, sikiliza mwanangu, yaani wewe mimi nilikuweka tumboni mwa mama yako, na kujua, na kujua, na kujua vizuri kabisa. Alafu sio kwa bahati mbaya, mimi nimekutakasa, nimekuosha dhambi, sio kwa bahati mbaya. Hapana. Nimekutengeneza ili uwe chombo. Na chombo cha namna gani? Kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kubomoa, kuangamiza. Kwa ajili ya kung'oa. Nimekutengeneza uwe chombo mwanangu. Unajua anasemaje katika mstari huu wa 3 katika Mwanzo? Anasemaje mstari wa 3? Kuna kitu anakizungumza pale. Hebu tusome Mwanzo 3 alafu tukasome Mwanzo Mathayo 5:14 mpaka 16. Mwanzo 3, hebu tusome pale. Mwanzo 1 mstari wa 3 tusome pale.
Naam. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nini? Unajua nuru kazi yake ni kufukuza nini? Ni kufukuza nini? Aha. Kwa hiyo kama nuru kazi yake ni kufukuza giza, hebu jaribu kujiangalia. Giza tumesema ni nini? Ni uharibifu. Sasa jaribu kuangalia. Hebu rudisha pale tulipokuwa. Kwenye mitambo. Rudisha pale tulipokuwa. Angalia, anasema akafanya nuru. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari huo tu kaishia hapo. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hiyo nuru kwa nini alisema iwe nuru? Imaanisha kwamba kulikuwa na giza. Kwa hiyo kama kulikuwa na giza, ndio maana akasema iwepo nuru. Kwa hiyo kama kulikuwa na giza, maana kulikuwa na uharibifu. Kwa hiyo kama kulikuwa na uharibifu, kiwepo sasa kitu kizuri ndani yake. Bwana tusaidie sana. Kiwepo kitu kizuri ndani yake. Twende kwenye Injili ya Mathayo 5, anasemaje? 14, 5, 14, 16, anasemaje?
Mathayo Mtakatifu 5:14.
Naam.
Neno la Bwana linasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu.
Baada ya hayo Yesu akamkuta.
Akamwambia, angalia umekuwa mzima.
Hapana. 5 mstari wa 5. Sura ya 5 mstari wa 14. Naam. Ehe. Naam. Fundi mitambo unatembea unapeleka mic, wewe kiti hicho kina nini hapo? Soma tena. Umepoteza?
Neno la Bwana inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Aha. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Aha.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi.
Aha.
Bali juu ya kiango.
Ndio.
Nayo yawaangazao wote waliomo ndani.
Aha.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote.
Na iangaze mbele ya watu wote.
Wapate kuyaona matendo yenu mema.
Aha.
Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Ndio. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Anasema sisi ni nuru ya ulimwengu huu. Ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Na kama ni nuru ya ulimwengu, anasema sasa na tuangaze katika nchi, na tuangaze katika dunia, na tuangaze maeneo yote. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Tunahitajika watu wajue kwamba wewe una Mungu. Yaani inahitajika hilo tu. Watu wajue kwamba wewe una Mungu. Watu wakitembea kule waseme yule ana Mungu. Watu wakiona kule waseme yule ana Mungu. Na nini kingine kinachotokea? Ni kwa sababu pia Bwana amekutendea. Usinyamaze kuzisema fadhili za Bwana juu ya maisha yako. Sema kile ambacho Bwana amekutendea, watu waseme nao, hakika huyu Bwana alikuwa hivi na sasa yuko hivi, na sisi twashuhudia hayo. Bwana atusaidie sana. Dunia ijue tuko kwa kazi moja tu. Una shida gani? Una tatizo gani? Una shida gani? Una tatizo gani? Lilete kwa Bwana. Alafu Bwana akikuponya, nenda kawaambie watu. Yaani lile tendo la kuwaambia watu kwamba Yesu amenitendea, basi yaani wewe umekuwa mwangaza katikati ya giza. Bwana atusaidie sana. Akamwambia Mgerasi baada ya kumfungua yule Mgerasi akamwambia, niruhusu nikufuate. Yule Yesu akamwambia, wala usinifuate, nenda kawaambie watu mambo ambayo Mungu amekutendea. Haleluya, haleluya. Mtu anatendewa. Jumatatu tulipokuwa tumeanza haya maombi, Jumatatu watu waliokuwepo hapa, kuna watu ambao walikuja na shida zao. Kama upo hapa ni shahidi mmoja wapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukafanya maombi hapa, nikaona Mungu ananiambia, hebu waulize hao.
Sijafanya kweli kati yao kuwauliza watu zaidi ya 6 Mungu amefanya hapa hapa. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana akawa amefanya. Lakini sio kwamba siku hiyo tu, hapana. Siku zote ambazo tumemwita Bwana hapa, tumemwona Bwana alifanya. Hiyo naizungumza siku ya kwanza kabisa. Haitoshi kusema kesho yake, haitoshi kusema Jumatano, haitoshi kusema Alhamisi. Namaanisha kwamba Mungu yupo na anafanya. Na akishafanya usinyamaze na muujiza. Nenda kawaambie watu Yesu amenifanyia. Na mchana huu kuna watu ambao Yesu anakwenda kuwafanyia ya ajabu. Nuru inaenda kuzuka kwao, nuru inaenda kuzuka kwao, na ikazuke kwako, iwe kwa neema ya ajabu Bwana afanye juu ya maisha yako, na wala usiogope. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Kuna maeneo ambayo mtu umeshikwa namna hii, unashindwa cha kufanya. Ule mstari wa 4 pale mwanzo anazungumzaje? Hebu usome mstari wa 4 ule pale mwanzo kabisa. Ule mstari wa 4.
Neno la Bwana inasema, Mungu akaiona nuru
Naam. Mungu
ya kuwa ni njema. Mungu akatengeneza nuru na giza.
Rudia hapo. Mungu
Akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatengeneza nuru.
Hapana, mimi ya kwangu haisemi hivyo. Yeye ya kwako inasemaje? Mwingine inasemaje? Hebu soma mwingine. Hapa. Na ya kwangu inasema. Biblia huwa zinapishana. Ya kwako inasema hivyo au wewe mwenyewe tu? Kama ni inasema vingine wala usichukie, isipokuwa kuna mahara huwaga zinafika Biblia zina kwenye tapping app zinapishana kidogo. Wala usiogope. Akasema Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na nini wapendwa? Na giza. Nuru na giza. Vipi unaruhusu magonjwa unasema ni sehemu ya mwili wangu? Vipi unaruhusu matatizo unasema ni sehemu ya mwili wangu? Vipi unaruhusu dhambi unasema ni sehemu ya maisha yangu? Hapana. Dhambi sio sehemu ya maisha yako, wala magonjwa sio sehemu ya maisha yako, wala maisha mabovu ya kunyanyaswa sio sehemu ya maisha yako. Mungu anatakiwa aingilie kati, naye amesema yuko pamoja na wewe juu ya mambo yote ambayo unapitia, yuko pamoja na wewe. Bwana atusaidie sana. Mungu anatutaka tutoke eneo kwenda eneo jingine. Anasema Mungu akatenga nuru na nini? Na giza. Mungu akatenga nuru na giza. Unajua nini kinatokea ambacho tunakihitaji kwenye maisha yetu? Tunahitaji jambo moja tu, ili kwamba Mungu tumuone kwa viwango. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa tunasema Mungu akatenga nuru na nini? Na giza. Kwa hiyo matokeo ambayo tunataka kuyaona ni wewe usiwezwe na giza, wewe usiwezwe na uharibifu, wewe usiwezwe na tatizo, wewe usimezwe na tatizo. Kupitia jaribu sio dhambi, dhambi kushindwa na jaribu. Sema amina. Kupitia jaribu, tatizo, changamoto sio dhambi. Dhambi ni kushindwa na lile jaribu ambalo liko ndani yako. Na sisi tunatazamia tukuone ukishinda na zaidi ya kushinda. Paulo anasema mimi ni mshindi, tena ni mshindi kweli kweli, maana nitashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu ndani yangu anakaa aliyeshinda. Sema amina kama unaelewa sawa sawa. Akasema sisi ni washindi, sisi ni washindi. Kwa hiyo tunatazamia kuona giza linaondoka. Na ndio maana katika ule mstari wa 4 akasema Mungu aliona nuru kuwa ni njema, alafu akatenga nuru na giza. Waachie wao magonjwa yao. Na ndio maana mimi nasema kama balaa litalikuta dunia, au balaa litaikuta Afrika, au balaa itaikuta Tanzania, au balaa itaikuta Dar es Salaam, au balaa litaikuta Kigamboni, basi hiyo balaa iwakute hao, lakini watoto wa Mungu wafichwe kwenye ukingo mzuri. Maana hata alipokuja mharibifu katika nchi ya Misri, hakuingia kwenye nyumba ya wana wa Israeli, hakuingia kwenye nyumba ya watoto wa Bwana. Basi mabaya yanapokuja yaingie kwa hao wa Misri, lakini sio kwako wewe ambaye umemkubali Yesu. Yesu awe ukingo kwako.
Bwana? Unakubali vipi shida iwe ya kwako? Unakubali vipi? Angalia Yohana 1 mstari ule wa 5 anasemaje? Halafu nikamalize hapo. Na pale kwenye Waefeso nimalize hapo, tuzungumze. Tumalize hapo. 5. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 unasemaje? Halafu mwingine afungue Waefeso 6 mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Hebu twende haraka.
Nayo nuru yang'aa.
Nayo nuru yang'aa Gizani.
gizani. Wala giza halikuwezekana.
Wala giza Halikuonekana. Nayo nuru yang'aa wapi? Sema tena, nuru yang'aa wapi? Nalo giza halikufanyaje? Kwa hiyo kumbe wewe ukikaa katikati ya wachawi utang'aa na wachawi watanyamaza kimya. Kama utaanzisha biashara katikati ya washirikina watanyamaza kimya. Kama utafanya kazi katikati ya ofisi inayotolewa kafara watanyamaza kimya. Unaogopa nini sasa? Nuru yang'aa gizani, nalo giza halikufanya nini? Yes. Kaa katikati yao kama Mungu amekuruhusu, kaa, lakini wewe sio kumezwa na wao, ila wao wabadilishwe na wewe. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Waefeso anasemaje? 6:12 mstari ule mpaka ule wa 13 anasemaje? Wasomaji wangu mbona mko pole pole tena? Unasoma kwanza afu unaandika. Naam, karibu.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya mapepo, juu ya majeshi ya pepo wabaya,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho, Kwa sababu hiyo, zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu, Ndio.
Na mkiisha kuyatimiza yote, kusimama.
Naam, Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona hiyo kitu? Kwa hiyo kama tunashindana, wacha tushindane. Lakini tukishamaliza hiyo vita, tukishamaliza kuwaangusha maadui, na sisi tunasonga wapi? Unavutwa kurudi nyuma. Madhara ya kufanya hayo, angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema ukishindwa kufanya hivyo, nini kinatokea? Anania na Safira wakaingiwa kwenye hali ya mbaya ya tamaa. Mungu akawabarikia kile walichokuwa wanakitaka, alafu akajikuta wako kwenye madhara makubwa, kwa sababu wamebarikiwa halafu hawakufanya walivyokuwa wanataka. Tatizo, kama utamwomba Bwana akufanikishe, alafu ukamwambia Bwana, Bwana nifanikishe, na akakufanikisha, na ukamwekea nadhiri, hiyo nadhiri toa, hiyo nadhiri ifungue. Kama usipoifungua ni tanzi kwako. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Ni nini? Ni tanzi. Na tanzi maana yake uharibifu kwako. Anania na Safira wakamwambia Bwana, kama utatupa neema ya kuuza lile shamba, basi sehemu ya pesa nyingi tutaleta hapa. Tena walisema sehemu ya pesa yote tutaleta hapa. Kwa hiyo walikuwa wanajua wenyewe wataishije. Mungu akamwambia sawa, ngoja nifanye. Akafanya, na alivyofanya kitu kilichotokea, wakapeleka kidogo tofauti na walivyozungumza na Mungu. Mungu akasema mimi sasa sitaniwi kizembe namna hiyo. Akamuua kwanza mwanaume, akaanguka pale pale kwenye sadaka yake. Kwa sababu Mungu unaweza ukamwambia nikiuza jambo hili nitatoa sehemu ya 10 ya hili, ya hii mali hii. Alafu Mungu anakufanikisha, wewe unasahau. Ni kosa kubwa sana. Tatizo kubwa sana. Unamwambia Bwana nikifaulu nitafanya moja mbili, alafu unasahau. Mungu hasahau. Anakukumbuka vizuri sana. Maana anasema amekuchora kwenye kitanga cha mkono wake. Kwa hiyo anakujua na anakuona vizuri. Anakutazama vizuri. Bwana, nikipata mchumba mie, mbona watanikoma kanisani? Yaani kufagia mimi? Wala shemasi hawai, mimi po niko pale.
Amen.
Umechumbiwa mpaka umeolewa na kanisani, kama umekata mguu. Ehe. Sasa kutana na Mungu mwenyewe. Mungu hasahau kwa sababu upo kwenye mkono wake.
Nikipata ajira nitafanya moja mbili. Mungu anakuangalia tu, anakupa ile ajira. Halafu kwenye zako nakwepa. Anasema sawa, tutakutana tu. Wamekuchora kwenye kitanga cha mkono wake. Maana huna pa kukwepa, jina lako liko wapi? Kwenye kiganja chake. Hebu simama kwa miguu yako. Kuna kitu ambacho Mungu anazungumza saa hii. Kuna wakati ambao Mungu anafika anahitaji azungumze kitu kimoja tu. Naomba nifanye mambo mawili kwa wakati mmoja hapa. Wakati unatafakari hili na wakati tunaimba wimbo huo. Wakati tunaimba wimbo huo, nataka useme na Mungu jambo moja tu. Bwana, mimi nahitaji unisaidie. Na wakati huo utakuwa unasogea kwenye hii madhabahu wakati tunaimba wimbo huo. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe katika. Wakati huo unasogea kwenye madhabahu, praise team haraka haraka. Katembe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika. Sogea mwenye shida yoyote, sogea kwenye madhabahu hii. Nataka niombe na wewe. Katembe. Pandeni juu pamoja na wewe, pamoja na wewe katika
safari yangu
utatembea. Sogea kwenye madhabahu kwa mtu ambaye anahitaji. Mali hapa sikutaka ili
niheshimiwe yani
yaya reposa sawa sawa
sawa sawa na wewe pamoja
pamoja Sheketara bemba
na wewe pamoja
pamoja pamoja rekoshatare oh heli heli kutemasha shandarabosaya sawa sawa na wewe niongoze safari Bwana mbele
na wewe heri sawa nichukue
mlangoni Yehova, mlango mwa mbingu niingie Bwana,
mlangoni niingie na wewe.
Rudia tena, niongoze safarini,
niongoze safari.
Mwambie Bwana mbele unichukue,
mbele unichukue
mlangoni Bwana,
mlangoni mwa mbinguni
ikatarabu sarari
niingie na wewe pamoja
pamoja na wewe
na wewe pamoja
pamoja na wewe mlango
na wewe mlangoni
mwa mbingu. Haleluya Bwana,
niingie na wewe.
Tuimbe tena pamoja,
pamoja
na wewe
na wewe pamoja
pamoja na wewe
na wewe mlangoni mwa mbinguni
mlango mbingu eketerebosaka niingie na wewe. Wewe ni Mungu wetu mkuu. Hebu inua mikono yako uliyekuja hapa mbele, na wewe ambaye uko kule nyuma, inua tu mikono yako namna hii. Kuna neema kubwa sasa hivi, kuna neema kubwa sasa hivi, kuna neema kubwa sasa hivi. Nimekwambia kuja na tatizo kwa Yesu, hicho ndo kinachohitajika. Akasema njoni kwangu Ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yes, huyo ndo Mungu. Lakini hakutoa ruhusa, nisikilize vizuri, hakutoa ruhusa ya mtu yoyote kurudi na tatizo, kurudi na dhambi, kurudi na mikosi, kurudi na vifungo, kurudi na magonjwa. Hakutoa hiyo ruhusa. Alitoa ruhusa ya kuja na magonjwa kwake. Akasema njoni mkaponywe, mkafunguliwe. Yes. Na akasema ni halali sasa kuwafungua wote, wote, wote siku ya Sabato, wote wafunguliwe. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema, kutangaza mwaka uliokubalika, kuwafungua watu waliofungwa, kuwaacha huru walioonewa. We shetani, nazungumza na wewe wakati huu, uliyemvika magonjwa huyu, uliyemvika msiba huyu, uliyemvika matatizo huyu, uliyemvika adha huyu, rekasha. Kwa nini msiba wake hata sasa? Haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa vita, wewe uliyeleta vita ndani, leo nakuletea aliye mkuu kuliko wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ni kazi yako kuwaonea huruma walionewa, na wako hapa wengi maelfu, wako hapa Bwana, wanahitaji kuponywa na wewe, wanahitaji kufunguliwa na wewe. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu. Wakati huo praise mnaombea hapa, mnaimba karibu Yesu. Naiona hiyo nguvu ya Yesu sasa hivi. Naiona hiyo nguvu ya Yesu sasa hivi. Naiona hiyo nguvu ya Yesu sasa hivi. Rapashe. Naiona hiyo nguvu ya Yesu sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu.
Karibu Yesu, nimesema. Tuwe tunasikilizana. Shakatariabos. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tuko hapa, Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Yesu.
Yesu yuko hapa. Repasakata.
Mahali hapa.
Yesu tenda Bwana. Yesu shuka Bwana. Yesu tembea Bwana. Yesu tembea Bwana. Reshondorobosa. Damu yako mfalme yenye kujibu, uwezo wako Bwana wenye kutengeneza, nguvu yako Jehova yenye kufanya. Yeketerebobose, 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 yetekerabosa. Yesu tembea Bwana. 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 Inua mikono yako. Inua mikono yako. Endelea kuangalia lile jaribu lako. Endelea kuliona tatizo lako. Sasa hivi iko operation. Sasa hivi iko operation. Sasa hivi iko operation. Sasa hivi iko operation ya kufunguliwa, ya kuponywa. Majini yanaondoka, maruhani yanaondoka, mapepo yanaondoka. Oh, vipengo wanaachia, vipengo wanaachia, vipengo wanaachia, vipengo wanaachia, vipengo wanaachia, vipengo wanaachia. Rekesha tarabo, vipengo wanaachia, magonjwa wanaachia, laana inaachia, misiba inaachia. Naiona damu ya Yesu, naiona damu ya Yesu, naiona damu ya Yesu inatembea, inatembea, inawafungua waliofungwa, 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 waliofungwa. Sheketarabo, damu ya Yesu inawaacha huru, inawaacha huru. Haya achilia, haya achilia, haya magonjwa achilia, haya magonjwa achilia, haya misiba achilia, haya laana achilia.
Sheketerabemba. Moyo wa Yesu unatembea, nguvu ya Yesu inatembea, uwezo wa Yesu unatembea, uwezo wa Yesu unatembea, uponyaji wa Yesu unatembea, uponyaji wa Yesu unatembea, uponyaji wa Yesu unatembea. Sheketerebo, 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 sheketerebo. Yesu tembea Bwana, achilia uponyaji wako, achilia uponyaji wako, achilia uponyaji wako. Vifungo vifunguliwe, vifungo vifunguliwe, vifungo vifunguliwe, vifungo vifunguliwe. Shakatarabo, shakatarabo, shakatarabo. Vifungo vifunguliwe, vifungo vifunguliwe, laana ziachilie katika jina la Yesu. Anza kuomba uhitaji wako, anza kumwambia Bwana unachotaka kufanyie. Iko nguvu ya Yesu hapa, iko nguvu ya Yesu hapa, iko nguvu ya Yesu hapa. Funika macho yako sawa sawa. Unataka kila mmoja awasiliane na Mungu sasa, maana mbingu sasa zinamkubali mtu, maana mbingu sasa zinampokea mtu, maana dua ya mtu inapokelewa, maana dua ya mtu inapokelewa, dua ya mtu inapokelewa.
Karibu.
Oketera babosa. Yuko Yesu hapa, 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 yuko Yesu hapa. Nguvu za giza zinaachia, nguvu za giza zinaachia, nguvu za giza zinaachia, laana inaachia, mikosi inaachia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ashatarabobo rekoshaka rekoshaka ipoposada, kila nguvu ya giza inaachilia sasa, kila magonjwa yanaachilia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Uwezo wa Bwana, mamlaka ya Mungu inaachia sasa katika jina la Yesu. Kila vifungo, kila vifungo vinaachilia kwa damu ya Yesu Kristo. Uwezo wa Bwana, mamlaka ya Mungu yerebosake, damu ya Yesu Kristo, achia kila magonjwa, kila laana, kila mikosi yeroboshaya katika jina la Yesu Kristo. Kila ngome, kila ngome, kila ngome, niweke mstari hapo mzee, roposha katarare, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila nguvu za giza, roho za magonjwa na laana, rebebosekete, tunazipiga, hazina mamlaka, hazina mamlaka. Tunavunja ngome, tunavunja ngome, reboboseketa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, kila vifungo, kila vifungo vilivyokamata maisha yako ifunguliwe kwa damu ya Yesu. Yuko Mnazarayo, yuko Mnazarayo, yuko Mnazarayo. Toka magonjwa, toka magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Sheketarabemba, moto wa Yesu, rekesete, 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 katika jina la Yesu. Moto wakao, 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 oredeboseka. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Inua mikono yako namna hiyo. Unatoa faraja ambayo rekasha mwanadamu hawezi. Mwambie Yesu haufananishwi. Mwambie Yesu haufananishwi. Haufana shokotorobema harekasha kitu. Inua mikono. Haufananishwi we. Rekondorobo. Mwambie tena Yesu na kitu. Oh, haufananishwi Yesu we.
Haufananishwi
katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya pando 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 rekosha tarababosa katika jina la Yesu. Yeketerebo, yeketerebo. Damu yako Yesu haijawahi kufananishwa. Uwezo wako Bwana haujawahi kufananishwa. Sheketerebo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hey, unafanya mambo, unafanya sheketerebo kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na kila ngome eketarababosa kwa jina la Yesu tunavunja kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyosimama juu yake, kila laana yerekesha rekesekete sheketarabo. Imbisha huo wimbo rekasatarabemba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Moto uwakao, moto uwakao, moto uwakao, moto. Orabosatariabo, katika jina la Yesu tunaenda kinyume na kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu. Erabosaterebo, katika jina la Yesu tunavunja, tunavunja, tunavunja kila nguvu za giza, roho za kuzimu, toka, achilia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rekeshetariaba. Hey. Yuko Bwana. Faraja Bwana, oh, faraja ambayo mwanadamu hawe sheketerebema. Hey! Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, anafanya mambo ya ajabu. Yuko Yesu. Pokea katika jina la Yesu, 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 pokea katika jina la Yesu. Rekashatarabe, pokea katika jina la Yesu. Rekoshotoraba, pokea katika jina la Yesu. Loribosaya, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za kuzimu ziondoke juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa na hatari za kila namna, rekashatarabe teterebabo, katika jina la Yesu tunaharibu kila madhabahu, kila madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekashatarabe arabobosata, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moto wakao, moto wakao, moto wakao, moto wakao, moto wakao. Weka moyo wako sawa sawa. Rashakatariabobos erebobosa rekashatariabobo, katika jina la Yesu Kristo. Moto wakao, achia sasa. Inua mikono yako sawa sawa. Yuko Mungu ambaye anaenda kufanya jambo la ajabu. Rekashatarabemba, moto wakao. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu za yule adui kwa jina la Yesu tunaziapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ngome zote, ngome zote, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, naapisha kila madhabahu, navunja na kuharibu kila ngome, kila ngome, kila ngome, kila ngome, kila ngome, kila ngome kwa jina la Yesu Kristo. Uwezo wa Mungu, nguvu ya Mungu itembee juu yako katika jina la Yesu.
Hafananishwi na kitu kingine.
Shakatariabo. Inua mikono yako namna hii. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Uwezo wa kutamka kwako na imani yako. Ngoja nikwambie jambo. Wakati unatamka namna hii, itoke ndani. Kuna panchi itapiga nguvu za adui. Halafu utakuta madhabahu zimeachia namna hii. Halafu magonjwa yameachia namna hii. Halafu laana imeachia namna hii. Mikosi imeachia namna hii. Hizo laana ni za waganga tu wa kienyeji waliwarushia wakati mlipokwenda kwao. Na baadaye mliposaliti wakaona kwamba wawatupie hizo laana. Lakini saa hizi yuko mwenye nguvu zaidi ya hao. Yuko mwenye nguvu zaidi ya hao. Hebu tamka tena, sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Niko mbele zako. Niko mbele zako. Naangusha. Naangusha ngome, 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 ngome iliyosimama mbele yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyotaja jina langu, iliyotaja jina langu, leo hii, leo hii, leo hii naiangusha, naiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, laana, laana, laana na mikosi, na mikosi, na mikosi yote, yote ikaachie, ikaachie juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya huduma yangu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nateka, nateka, narudisha vyote, Vyote vilivyoibiwa, vilivyoibiwa, vilivyoibiwa. Yes, nyamaza, tulia. Funika macho. Hebu tikisa pale palipokuwa panauma. Tikisa bila kuogopa. Sina mashaka. Tikisa. Gusa mahala palipokuwa panachoma sana. Rashakata. Gusa vizuri. Pachunguze vizuri. Ulikuwa unaugua nini? Wakati wa kufunguliwa tu sasa hivi. Gusa. Shika. Kama ni mgongo inama. Jaribu kuinama sasa hivi. Kama ulikuwa unashindwa kuinama, kama ni mguu umenasa, jaribu kutikisa sasa hivi. Wow! Iko neema sasa hivi. Weza upo. Namuona Yesu ametamalaki visivyo vya kawaida, akiwa amewafungua watu na kuwaweka huru. Rakashata. Wewe ambaye umeleta shida kwa ajili ya ndugu yako yuko mbali, kwa ajili ya ndugu yako yuko mbali, nakwambia vifungo sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Piga simu tu pale. Atakwambia nimeona kitu cha tofauti juu yangu. Akamwambia sema neno na naye atakwenda kupona. Bwana hana umbali, anatamka tu yanakuwa. Sasa anayesema kwamba alikuwa ana kichomi, ana mgongo, ana nyonga, sijui nini kilikuwa kinasumbua kwenye mwili wake, na Bwana amefanya sasa hivi. Inua mkono wako tu wa kuume niambie, ulikuwa unaona nini? Kama unaona uponyaji pale umetembea juu yako. Kama unaona uponyaji, nani? Inua mkono wako kama unaona uponyaji umetembea. Inua mkono wako kama unaona uponyaji umetembea sasa hivi. Wala sina mimi kusubiri kesho. Yes, huyo hapa Yesu amefanya. Huyo hapa Yesu amefanya. Reka shata rebo. Rika shanda rabosaka. Yuko Yesu anayefanya hapa. Yuko Yesu anayefanya hapa. Mzee wa kanisa, lete hiyo maiki moja. Yuko mzee wa kanisa amefanya. Sema tu kidogo pale kwamba nilikuwa na hiki kimefanyika. Mzee wa kanisa yuko wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi katika kazi zangu nilikuwa na jana na mzigo mwingi sana kwenye guta. Ile tunapandisha kilima pale Monduli, tulipata ajali tukadondoka tukaanguka. Mkono huu na mguu. Mpaka namwambia mwenzangu mimi mguu huu. Lakini wengine waliokuja walikuwa wanawahi kufanya nini? Kuwahi kwenye pochi yangu waga naweka simu na hela ya akiba.
Sema nini kimetokea sasa hivi?
mimi ndo nilikuwa nimeng'ang'ania sasa. Wale wengine namwambia nitoeni mguu tukusaidie kwa huku mbele kwenye kifua, kumbe wameona na pochi jana hiyo Ikabidi kwenye mguu ndio nikamwambia yule dereva yenyewe nani guta hilo na mkono huu niweke kwanza pembeni.
wakajeruhi mkono.
Wale wakawa wamesimama tu pembeni wasema ha, tukajua amezima, wakawa wameondoka. Pale ikabidi tumeisukuma imewaka. Yaani mguu hata asubuhi nimekuja kwa pikipiki.
Ulikuwa unauma.
Nilikuwa nauma mpaka
vibaya na mkono. Pole sana. Nini sasa hivi nini unakiona sasa?
Unaenda vizuri mkono na ugeuza na shingo.
Na una shingo unaiona vizuri. Na Bwana ametenda. Mguu nao unauonaje?
Mguu uko vizuri.
Shaka tarabemba. Wekea Yesu tena makofi mazuri, sema amina yenye afya.
Ulivyosema tikisa mguu, tikisa mkono na waka na shingo nasikia unalia ka.
Ka. Wow! Safi. Mwekee Yesu makofi mazuri sana. Wala hatuna muda wa kupoteza. Asante. Mpe huyu hapa. Yesu amefanya, Yesu amefanya. Yaani endelea kutulia tu pale ulipo. Tulia, tulia, tulia hivyo hivyo kwenye uwepo wa Mungu. Bado tuko kwenye wingu zito ambalo sasa hivi linatengeneza uponyaji wa mtu mwingine. Hebu sema mama, ulikuwa unaona nini? Karibu.
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo.
Ulikuwa unasumbuliwa na mgongo. Ehe. Wakati unakuja hapa kwenye kuombewa, mgongo ulikuwa umekamata. Ehe.
Sasa hivi najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri kabisa? Umejaribu kutikisa? Umejaribu hivi kufanya hivi?
Ndio.
Na unajisikia vizuri? Safi. Mwekee Yesu makofi mazuri, glory. Pigia tena makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Wow! Huyo ndio Yesu ambaye tunazungumza. Yuko wapi? Yuko wapi mama? Uliinua mkono. Unaona kitu? Peleka maiki pale kwa mama. Hapa hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kutoa ushuhuda kabla sijakanyaga kwenye madhabahu hii.
Aha.
Nililala nikaoteshwa utaponya kwenye madhabahu ambayo nikija naona picha ni ile pale.
Ukalala ukaonyeshwa kwamba ukija kwenye madhabahu utapona.
Amen.
Nikamwambia mama nani huyu, mama Lavu.
Ehe, mama Lavu.
Mwanangu anaumwa wote wawili, lakini nimehangaika, lakini mambo utapona kwenye madhabahu.
Ehe.
Naangalia muda wote madhabahu yenyewe Nilionyeshwa pale.
Kipande ulichoonyeshwa ni kile pale.
Kile pale ambao mwanangu atatoa ushuhuda.
Wow.
Kwa hiyo nikamwambia Mama Love, mbona kama kipande ni kile? Kwa hiyo nimesema ngoja nitoe ushuhuda huo.
Asafi kabisa, na Yesu amefanya makubwa sasa hivi.
Amina, amina, amina.
Amen. Pigia Yesu makofi, glory. Ameonyeshwa na Mungu mwenyewe ya kwamba nenda kwenye madhabahu mwanangu, unaenda kuponywa. Na mimi nimesema kwamba wako waliofungwa na nguvu za giza wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema tena amina. Yuko wapi ambaye wakati tunaendelea ameona kuna kitu kimetendeka? Mama, unanyosha? Bado. Sawa. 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 Shakata. Yuko wapi mtoto wako na mtoto wako? Ni huyu na yule kule. Asante sana, asante sana. Naomba sasa wengine wote turudi. Asante sana. Mungu akubariki sana. Turudi. Hebu leta kiti kingine kidogo. Tulia hapa hapa mwanangu. Subiri wanaleta, subiri wanaleta. Hebu leta kiti kingine. Kaa. Kaa. Na we mama njoo kaa hapa. Na leta kiti kingine kidogo, dakika mbili usitoke hapo mtu wa Mungu. Wazee wa kanisa, mama mchungaji, sogea huko mbele. Mzee, ila wewe unaumwa kaa tu. Yule ana udhaifu wa mkono. Sogea, simama pale. Simameni nyuma yao. Haleluya. Kule kanisa la Bwana tupo sawa sawa. Tuko tayari kupiga kila madhabahu. Tuko tayari kupiga kila madhabahu. Mko tayari kuangusha ngome za Wafilisti? Mko tayari kuangusha ngome za Wafilisti? Wale wenye imani, nyosha mkono wako juu namna hii. Sasa usitoke kwenye ule mlango, wala mtoto usimtoe sasa hivi, kwa sababu hizi madhabahu tunazoenda kung'oa hapa sasa hivi zitafyatuka kama risasi, alafu zitapita kwa kasi kuelekea baharini ambako walichimbuliwa wakatumwa na yale mawe ya kiganga yenye matobo matatu matatu. Hauna mtoto mwingine hapa? Umekuja na hawa na ndio watoto wako, hakuna mtoto mwingine. Sawa sawa. Iamini nguvu ya Yesu sasa inaenda kukusaidia. Liamini hilo jina, hilo ni jina lenye uweza, linaenda kuwasaidia. Watoto wako wamefungwa, hebu fungueni macho, angalieni mbele, niangalie huko. Wamezidiwa, wamezidiwa, wamezidiwa. Eh? Huyu ana muda gani toka aanze kuumwa? Ana miezi 4. Anasumbuliwa. Eh. Aha. Aha. Eh. Eh. Mm. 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 Aha. Eh. Huyu sasa. Mm.
Hapana, ngoja niangalie ni kitu gani kitatokea.
Mm.
Huyu binti akawa anaona watu wanamfuata kwa wingi, ana macho ya kuona hivyo vitu. Akaniambia, mama, watu wananiita nikimbie. Nikamwambia usikimbie mwanangu. Akaniambia hapana, wamenizidi ila ni wengi sana wananitaka. Nikamwambia usifanye hivyo, wakati tunaminyana tunafungiana ndani, akawa kama kichaa mwanangu. Ikafikia wakati akasema bora ni wanichukue kuliko kupata haya mateso. Nikasema hapana. Nikamwambia Mama Love, mwanangu anaumwa. Akaniambia nikwambia twende kanisani. Nikasema mimi Muislamu mzima niende tena kanisani jamani? Hebu ngoja nihangaike kwa waganga. Nafika kuna mdogo wangu wa kiume ameongea nyumbani. Akasema lazima nimtoe kafara kwa sababu uganga wangu umeshuka chini. Na ni mtoto ambaye mwenye bahati sana.
Basi mimi sikutambua hilo, lakini wala wanapofika nakwambia mbona mdogo wako mwenye zaidi ya watu 20. Nikachoka, nikaanza kuhangaika sana, hela zimeenda sana. Kila nikija, juzi nimerudi kama wiki hivi. Kabla sijaenda Tanga nikalala. Ikaja sauti kanaambia toa ushuhuda umepona kwenye madhabahu hii. Nikamfuata mama nani huyu?
Mama Lavu.
Mama Lavu, mbona nimeota mwanangu atapona kwenye madhabahu, lakini sio ile ya kifahari sana. Ni ya kawaida. Akaniambia sawa, lakini nikaona nisikate tena tamaa, ngoja nikahangaike kwa waganga tena. Nikahangaika kumalizwa pesa nyingi sana. Nafika nyumbani, shangazi yangu akanikataa kabisa, akaona hii roho ya mauti itampata tu. Nikaanza kutengwa na familia. Ikabidi niishi kwa, yani ikawa sina furaha. Alafu akasema huna pesa, kwa nini umekuja nyumbani? Nikamwambia hichi nilichokuwa nacho ni kidogo, lakini naona nizalilike nyumbani kuliko kwenye mji wa watu. Basi nilifata matatizo mengine kuliko yale. Nikarudi na mwanangu, nilivyorudi na mwanangu nikasema ngoja niende nyumbani. Kabla sijafika nyumbani mtoto aligeuzwa alikotoka, akaniambia mama, watu ni wengi sana wataniua. Nikamwambia unawaona wapi? Akaniambia nawaona hao mama wananifuata. Akaanza moyo wananinyonga, akawa anaanza kugaragara mtoto. Shule akasema tutamfukuza, tuwezi kukaa na mtoto wa ajabu kama hivyo. Sasa nikajiona ndugu amenitenga, niko mwenyewe, uwezo huo sina, hebu ngoja nikimbie kwa Yesu kule nilikokuota. Sasa akaniambia twende kwetu huko kanisani. Wakati naingia hapa nikamwambia Mama Lavu, mbona ile sehemu kama ni ile pale? Ndio maana akawa natoka machozi, mbona sehemu yenyewe ni ile niliyoiona kwamba mtoto anatoa ushuhuda. Nikasema atapona kwa jina la Yesu.
Amen. Mwekee Yesu makofi mazuri, glory. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Ha, asante sana, inatosha hiyo, inatosha hiyo. Jamani, tunaenda kuomba kwa jina la Yesu. Tumesema tuko tayari kuangusha ngome, si ndio? Sasa Yesu alishajifunua kwamba anahitaji kumsaidia huyu. Kwa hiyo tunaenda kuomba Yesu amsaidie. Punguza kidogo mama. Ana tatizo huyu. Alianza ni huyu. Sawa. Uchakavu wake ni wa miaka 80.
Kwa hiyo sasa alivyoona huyu hajakufa arudishe tena kwa huyu. Sasa imekuwa ni shida kwangu, naona sina raha na kizazi changu, sina amani, yani sina chochote ninachokifanya zaidi ya kulia na kuhangaika. Nimechoka.
Ash. Amehangaika, amechoka, hana la kufanya zaidi ya kulia. Leo mama, Yesu anakufuta machozi.
Amina.
Leo mama, Yesu anakufuta machozi.
Na hakika.
Yesu hana kesho kutwa.
Amina.
Ni sasa.
Sasa.
Amina.
Amina.
Hii mic imejitega vibaya, inaniumiza. Chukua hii. Inua mikono mama, tunaenda kukuombea. Hebu funika macho. Unawaona? Waone? Zama rohoni. Zama kabisa rohoni. Nyosha kanisa, nyosha huku mikono sasa. Sasa hivi kuna vibwengo vinaenda kuondoka. Huu si uchawi wa msukule aliposema kwamba watu hawa wameibiwa, watu hawa wamekuwa mawindo, watu hawa wamefungiwa magerezani. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu aliye hai, piga kila pigo lilopiga juu yake, nageuza wale nyoka waliotumwa juu yake, Wale nyoka waliotumwa juu yake, narudisha sasa, narudisha sasa kwao kwa jina la Yesu Kristo, kwao kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani yake kuanzia sasa. Nafunga kila aina ya milango iliyokuwa ikionyesha kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Toka kwa moto ulao, toka kwa moto ulao. Magonjwa sasa, kifafa na kichaa, kulogwa kwa kupotea, toka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Roho ya kipapayo, roho ya msukule, roho ya msukule, hayatoka ndani yake kwa jina la Yesu. Moto uwakao, moto uwakao. Ewe maiti, ewe maiti, ewe maiti, ewe maiti, toka, achilia kwa jina la Yesu na kuondoa juu yake kitambaa cha maiti. Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sanda ya kuzimu haina mamlaka tena juu ya maisha yake. Nguo walioteka maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sogea kwa mbele kidogo binti yangu. Kaa tu hicho kwenye hicho kiti, kaa hivyo. Umshike hapo. Hiyo mifupa, hiyo mifupa iliyoachana, hiyo mifupa iliyoachana, hiyo mifupa iliyosagika hata inamkosesha furaha. Leo Bwana nimesoma mwanzo wa chanzo kila kitu. E Bwana, ukatuonyesha jinsi ambavyo wewe ni mfinyanzi wa kila kitu. Kama dunia ilikuwa tupu, kama dunia ilikuwa giza, naye Bwana kaumba kitu. Baba, naomba umba sasa mifupa na mishipa katika jina la Yesu Kristo. Kama ulivyosema wewe Bwana, hufinyanga na kutengeneza. Nami Baba natamka kufinyanga na kutengeneza mifupa yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa mifupa njoo kwa jina la Yesu. Wewe mgongo wa marehemu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa futika kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Moto ulao, moto ulao, moto ulao. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea kurejeshewa kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikufunike, ikufunike, ikufunike kwa jina la Yesu. Aibu yako iondolewe na maumivu ya mauti haya na yarudisha kwenye madhabahu iliyotoka. Simama binti, simama tu hapo. Wewe kifua ndo huwa kinabana au ni nini? Eh? Moyo unavuta sasa hivi, unavuta, unavuta, usikilize vizuri, unavuta hauvuti? Unavuta kwa wakati gani? Moyo na kichwa huwa unabana. Sasa hivi unaona nini? Unajisikiaje? Tafadhali asema kile unachokijisikia sasa hivi. Kuna maumivu kwenye miguu? Mwili wako mbona ni wa baridi sana? Ah, sio mwili wa mwanadamu. Umechoka. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana akupe uzima. Bwana akuumbie moyo mpya sasa, roho mpya yenye nguvu na ushindi. Mapepo kuanzia leo hayatachomoa tena uhai wako, nafsi yako haitatoka kwa jina la Yesu. Sema amina. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mama huyu, e Bwana nakusihi, mfute machozi ya uponyaji wa familia yake na kurejeshewa vingi sana katika jina la Yesu. Amen. Naomba hawa watu nikutane nao kila siku Jumaa usiku. Mama unatokea wapi? Kibada. Naweza kukupata sawa. Naomba rudini mkakae, tutazungumza vizuri. Makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Yaani hatutaziacha hizo madhabahu, lazima tulale nao mbele. Sema amina kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako wa kuume namna hiyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya wakati huu, na wakabidhi wote mikononi mwako, ukawalinde na kuwatunza wao na familia zao, katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba haya machache na kushukuru. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mbingu zikubariki. Asante kwa wote ambao mlikuwa mnafuatilia kwenye Niko Gospel, na wote ambao hamjaanza kufuatilia, anzani kufuatilia sasa. Maombi haya na ujumbe kama hizi utazipata Niko Gospel TV kwenye YouTube. Bwana Yesu atusaidie sana. Asante sana na wabariki kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki, muwe na wakati mwema. Naomba tukutane saa 10:30 pale jioni kwa mambo muhimu sana ya maombi na maombezi. Mungu wa mbinguni awabariki sana na watakieni Jumapili njema. Shalom, shalom. Naomba yale makundi yote. Salimia jirani yako. Wale wageni shemasi naomba kuta